A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwa, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa ilaji rabu bil ashab, namna ya mtu kuweza kujitibia tatizo la pumu kwa kutumia vimeavyo ardhini. Na haya ni matokeo maalum ya wanawazuoni namna gani wanavyotufunza sisi wanafunzi wao katika majambo haya ya tiba na tiba zetu hizi za kisuna. Na hata ukirejea katika masomo yetu tuliyopitia kwa wanawazuoni hawa, angalia kitabu kinachoitwa Arrabu Walhisasi inda al-Atfali wal-Aulad, ambacho ni kitabu cha Daktari Khalilu Muhsin. Utaona namna gani alivyoelezea jambo hili la pumu. Sasa kwa leo tuchukue tu ibara kadhaa ya namna gani kuitambua pumu. Tunasema yu'rafu mard rabu bi annahu ibaratu an isabati majra alhawaiya bi majmu'ati min alitihabati almuzmina. Mwanazuoni anasema tatizo hili la pumu linajulikana vyema kabisa ya kwamba ni tatizo linalotokea katika majra hawai, katika zile njia za hewa, mirija ile ya hewa kwa ujumla wake, basi huleta tatizo la maumivu ya muda mrefu wakati mtu anapopatwa na tatizo hilo la pumu. Mimma yuadi ila taqlili min tadafuqi hawai ila riatain washu'ab alhawaiya. Kitendo hicho sasa cha pumu kuwa imekwisha sheheni katika mwili wako na shida za zile za mapito ya hewa yakawa yanapata shida. Kitendo hicho kitapelekea uwezekano mdogo wa kupatikana kwa hewa katika mapafu yako mawili, kupatikana hewa katika valvu za hewa katika hali za namna hiyo. Wa fi kathiri min alhalat, na katika hali nyingi sana, kad yatarakamu albalghamu fi majra alhawai, kitendo hicho kitapelekea balgham nyingi katika mapito ya hewa katika hali ya namna hiyo, fi riat, mapito hayo ya hewa katika mapafu yako, mimma yusabibu lilmardhi halat atahassusi ashadid, basi kitendo hicho kitapelekea kwa huyu mgonjwa kupata shida ya tahassus tusama binubati rabu, ambayo kitaalamu hilo tatizo linaitwa nubat rabu. Kama ana hadha almard, kama jinsi yalivyo haya maradhi ya pumu, yantashiru bishakli kabiri baina al-atfal wal-akbar. Nasema matatizo haya yanazagaa kwa wepesi na kwa wingi zaidi baina ya watoto na watu wakubwa. Sasa namna ya kulitibia tatizo hili, wasanuqaddimu lak wasanuqaddim fi hadha almaqal, basi hapa tutakuletea namna gani tariqatu ilaji rabu bil a'shab, namna gani ya kuweza kutibia pumu yako kwa kutumia mimea kwa idhini yake Muumba wa ardhi na mbingu. Sasa katika mimea ambayo tumeweza kuikusanya ipo mingi sana ambayo tumeweza kuifanyia mchanganyo kwa namna ambavyo wanawazuoni wa tiba hizi za sunna wametuelekeza, na zimeleta Faida kubwa, zimeleta matokeo mazuri kwa watu wanasumbuliwa na pumu, na tukaiweka katika hii package ambayo dawa yenyewe inaitwa jina hilo hilo pumu. Yaani ukiniambia Sheikh Khamisi Suleyman na mimi nataka dawa ya pumu, bas khalas, nasema tatizo hilo limeisha kabisa kwa idhini yake Muumba mbingu na ardhi. Lakini ikhwani, zipo sababu ambazo zinazowapelekea watu kupatwa na pumu. Unajua watu wengine anaweza akawa ana mambo yake kadhaa pasina kujua kwamba hayo mambo ndio yaliyopelekea yeye kupata pumu. Kwa mfano, tunasema al-isabati binazalati albard bishikli mutakarira, sema mtu kuishi au kukaa sehemu ambayo baridi kali inapatikana tena kwa mara kwa mara eneo hilo, hiyo ni sababu mojawapo ya mtu kupatwa na tatizo la pumu. Kwa hapa kwetu Tanzania, tunaweza kusema kwa wale wanaokaa katika miji ya baridi na wale wanaokaa katika miji ya joto, basi hawa wanaokaa katika miji ya baridi wana asilimia kubwa ya kupatwa na tatizo la pumu kuliko hawa wanaokaa katika miji ya joto. Lakini pia dalili ya pili, sababu ya pili ya mtu kupatwa na tatizo la pumu tunasema al-ikthar min mamarisati ar-riyadhiya allati tu'tamadu bishakli kabiri ala tanafus. Ni mtu kuwa dalili ya sababu ya pili ya mtu kupatwa na pumu ni wewe kushiriki kiwango kikubwa sana cha mamarisatu riyadhiya, yani kuwa unafanya mazoezi yani, au riadha kama kukimbia au vinginevyo vyote vile, lakini riadha hizo au mazoezi hayo kwa kiwango kikubwa sana yanategemea uwezo wako wa upumuaji. Yaani kama upumuaji wako utakuwa ni mkubwa sana, yaani unamudu ule upumuaji, na ndivyo utakavyoweza kufanya kiwango kikubwa cha mazoezi hayo. Na kama uwezo wako wa upumuaji ni mdogo, huwezi ukamudu hayo mazoezi. Kwa mfano, unaambiwa ukimbie kilomita 20, wakati wewe mapafu yako uwezo wake ukimbia kilomita 20 hauna. Sasa kwa huyu ambaye anaweza akawa anakimbia kilomita 20 na akawa anaweza, kumbuka haya ni mazoezi ambayo pia yanachangiwa kwa kiwango kikubwa ili kuyakamilisha uwezekano mkubwa wa upumuaji wako wa hewa. Sasa hii nayo ni moja ya sababu ya mtu kumsababishia kupatwa tatizo la pumu. Ama sababu ya tatu ya mtu kupatwa na pumu tunasema takhassusu min raihatin dukhani alharaiq au sajara, ni mtu kunusa, kuvuta hewa ya moshi wa kuchoma. Mfano kama wale wanaochoma mapori, kunakuwa na moshi mzito, au kama unaona jinsi nyumba inavyoungua vile ikiungua kunakuwa na moshi mzito, au kama gari vile inavyoungua vile kunakuwa na moshi mzito. Ule moshi mzito unapompata mtu unaweza kwenda moja kwa moja na ikawa ni chanzo cha mtu kupatwa na tatizo la nini? La pumu. Lakini kitu kingine, sajara, kwa wale ambao wenye kutumia sigara, moshi wa sigara nenda rudi nenda rudi, ile inapelekea mtu kupatwa na tatizo la pumu. Hizi ni sababu za mtu kupatwa na pumu. Lakini sababu nyingine, taarudhu lilhawa albarida, mtu kuwa anapata hewa ya baridi kwa muda mrefu. Mathalan, si tu kwa yule ambaye yupo katika miji ya baridi, bali hata wale ambao wapo katika miji ya joto, lakini yeye muda wote anatumia kiyoyozi, air condition asubuhi kutwa nzima, labda makazini, mfano maofisini, akiingia tu ofisini kuna air condition. Air condition haimwachi ile mpaka anaondoka saa 12. Kwa muda mwingi wa maisha yake, ya kazi zake, ya kipato chake, lazima akae sehemu yenye baridi. Sasa ule ubaridi ule si tu kwamba wewe utakunufaisha kwa sababu ya kuondosha joto, bali utakupelekea pia kupata tatizo la nini? La pumu. Ama tatizo lingine, tadkhini, uvutaji sigara unaweza kupelekea kupata tatizo la pumu. Ama sababu nyingine, Taarudhu jihazi tanafusia limajmuati min alitihabat, yani mfumo wa upumuaji ukapatwa na virusiyati, kupatwa na virus. Mfumo wa upumuaji ukapatwa na virus. Mfano virusi wa hepatitis wanaambukizwa kwa kupitia hewa. Virusi wa mapafu wanaambukizwa kupitia hewa, na virusi wengine ambao wanachukuliwa kwa hewa, kwa upumuaji, kama vile corona, mpaka kulazimishwa kuvaa maski. Zote hizi ni sababu ambazo aidha zinaweza kumpelekea mtu tatizo la nini? La pumu katika hali ya namna hiyo. Dawa yetu hii hapa ipo na ipo tayari kwa ajili ya kukutibia wewe ndugu yangu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini sasa na wewe utajitambuaje kwamba unasumbuliwa na pumu? Moja dalili ni hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza, shuuru bidhiqi fi tanafus athnai naumi, kuhisi uzito wa upumuaji wakati wa usingizi wako. Mtu akiona amelala mpaka yani badala kuwa anavuta pumzi kwa kawaida, unamsikia mpaka anakoroma kwa kuivuta ile pumzi hewa kwa nguvu ili aweze kuipata. Hiyo ni moja ya sababu dalili ya kujulisha kwamba unaweza ukawa unasumbuliwa na pumu. Ama dalili ya pili tunasema shuuru bikhashkhashati inda tanafus, ni mtu kuwa na hisi khashkhasha, yani kama kakitu kana kwaruza kwaruza humu kwenye hewa, yani mpaka unatamani ufanye, yani kama uweze kukaondosha kale kana kukereketa kwenye ile mirija ya hewa yenyewe. Hiyo ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya tatu tunasema suali shadidi alhajaf, tunasema mafua makali lakini ya kukauka yale. Ama dalili ya nne tunasema irtifaa fi darajati harara aljismi, mtu huyo wa pumu atakuwa na joto la mwili lililopanda zaidi. Ama dalili ya tano tunasema shuuru bidhiqi fi tanafusi inda qiyami bimajhud badani, nasema mtu huyo atakuwa na shida ya dhiki ya upumuaji wakati anapokuwa akitaka kujitutumua kwenye kitu kama kuamka hivi au kutembea au kufanya jambo lako, lakini unajikuta yani ghafla tu umeshaanza kuhema ile kwa kwenda kasi. Ama dalili ya sita tunasema alihsas bi majmu'ati min inqibadat fi sadri, tunasema ni ihsasi ya kwa ujumla wake ya kukabwa katika kifua au kubanwa ya kifua, kifua kinakuwa kimebana. Hiyo ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya saba, kama sijakosea, dalili ya saba, tashannuju fi adalati raqabat, anasema ni kukakamaa katika moja ya viungo vya koo, yani unakuta vimekakamaa au vimekauka, yani hata umeze mate unywe maji, lakini humu kunakuwa kama kumekauka kauka, unahisi mwenyewe kama koo langu mimi limekauka. Hiyo ni moja ya sababu ya dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya nane tunasema shuuru bi alami fi sadri, kuhisi maumivu ya kifua. Hiyo ni dalili ya kujulisha una tatizo la pumu. Au dalili ya tisa, wujudu alami fil halqi, kupata maumivu katika koromeo. Hiyo ni dalili ya kujulisha ya kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya mwisho tunasema shuuru bilwahni ashadidi wataabi, kuhisi umechoka, umepata tabu, dhiki ya mwili. Yote hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la pumu. Sasa tunaeleza haya, lengo na kusudio ni kuwafahamisha wale ambao wana matatizo kama haya, lakini edha alishapambana kuyatibia lakini bado hayajamuondoka, na mwingine ana tatizo hili la pumu lakini bado anatafakuri nani anaweza kunisaidia tatizo hili, lakini hajui wapi anaweza akapata msaada. Tunafikisha haya ili iwe ni wepesi wa watu wengine kuweza kujua, kumbe pahala fulani unaweza ukapata msaada wa tatizo lako na likaweza kupona kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Ikhwan, ndugu zangu, ama nipende kuambia kwamba nyumba ya tiba na dua inatibia na inaombea dua.
Wewe ambaye unataka tiba za matatizo ya aina mbalimbali tofauti na haya ya pumu, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua utasaidika. Lakini wewe ambaye una shida za aina mbalimbali zinazohitajia dua, labda umerogwa, umepata mikosi, umepata mashetani, unapata dhiki ya maisha, unapata sijui tatizo gani, unatafuta kazi hupati, sijui kila kitu kimekuwa ni kizito kwako, njoo tukuombee dua na mambo yaende sawa inshallah. Basi mimi nikuambie tunapatikana Dar es Salaam, na wewe ulioko mikoani na miji mingine huko kokote pale ulipo duniani, kwa idhini yake Rahmani tutaweza kukufikishia inshallah. Naambie tu Sheikh Khamisi Suleyman, na mimi nataka hiyo dawa ya pumu. Inshallah ni kuaga kwa siku ya leo kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.